Madhara yatakuwa ni makubwa. Kisha fundisho lingine tunalolipata, mmoja wetu anapokufa anatendewa mambo manne: anaoshwa, anavikwa sanda, anasaliwa, anazikwa. Katika tena haya mambo manne lazima ujitambue wewe ni nani. Usende ukapiganie kuosha maiti wakati wewe haumo katika wale wenye kuosha maiti. Unaweza ukaaibika, unaweza ukaumbuliwa, au kuna yale unaweza ukayakutana mle ndani ikawa ni sababu ya kutoa yale mambo ambayo usiofaa. Usende ukakimbilie wewe kununua sanda wakati wewe sio miongoni mwa wale waliokuwa na haki kununua sanda. Unaweza ukaleta sanda yako ikakataliwa na roho ikakuuma, ukaona kwamba hawa ni watu wabaya, kumbe sio watu wabaya, wametumia kisheria. Mtu ana watoto zake, mtu ana familia yake, we unatoka ruzimazima unakwenda unaleta sanda. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni wandugu. Sasa we umeleta sanda, mke wa marehemu kanunua sanda, au mtoto wa marehemu kanunua sanda, au baba mtoto kanunua sanda, tumzike katika sanda gani?